Mtazamaji, kwenye taarifa sawia na hiyo ni kwamba seneta wa Busia Okiya Omtata na watu wengine 22 ambao walikamatwa jijini Nairobi wakati wa maandamano ya kupinga utekaji nyara wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 1,000 pesa taslimu au bondi ya shilingi 50,000 kila mmoja na mdhamini wa kiasi sawa na hicho.
Waandamanaji hao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Rose Ndombi na kushtakiwa kwa kukusanyika kinyume cha sheria.
Watu 13 waliokamatwa wakati wa maandamano dhidi ya visa vya utekaji nyara mjini Mombasa hapo jana wamefikishwa kwenye mahakama ya Mombasa na kushtakiwa kwa kukusanyika kinyume cha sheria.
Hakimu mkuu wa Milimani Rose Ndombi alitupilia mbali ombi la polisi la kuongeza muda wa kuzuiliwa kwa seneta wa Busia Okiya Omtata na waandamanaji wengine 22 kwa siku 14 ili kuruhusu uchunguzi zaidi. Hakimu mkuu aliwaachilia 23 hao kwa bondi ya shilingi 50,000 na mdhamini au dhamana ya shilingi 1,000 pesa taslimu kila mmoja, ukiomba kuongezwa kwa muda wa kuwazuilia seneta wa Busia Okiya Omtata na waandamanaji hao wengine 22. Upande wa mashtaka ulisema watu hao wanachunguzwa kwa makosa kadhaa ikiwa ni pamoja na kuchochea ghasia, kutotii sheria na kuzua fujo zinazoweza kusababisha ukosefu wa amani. Upande wa mashtaka uliomba siku 14 zaidi kuruhusu wachunguzi kupata jumbe za WhatsApp kutoka kwa simu za watu hao 23 waliokamatwa wakati wa maandamano ya kupinga madai ya utekaji nyara. Ombi hilo hata hivyo lilipingwa na mawakili wa utetezi wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua, ambao waliitaka mahakama kuwaachilia watu hao 23 kwa dhamana. Katika kaunti ya Mombasa, watu 13 waliokamatwa wakati wa maandamano ya kupinga madai ya utekaji nyara walishtakiwa kwa mkusanyiko usio halali. Walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim shilingi 5,000 na mdhamini mmoja kila mmoja. Kesi hiyo itatajwa tarehe 12 Februari mwaka ujao. Gichuki Wachira, Darubini.